Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Utawala wa Rais William Ruto umepata pigo baada ya Mahakama Kuu kukataa kuondoa maagizo yanayozuia serikali kuuza hisa asilimia 15 katika Safaricom zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 205. Uamuzi huo ulitolewa na jopo la majaji watatu wa Mahakama Kuu ambao ni Francis Gikonyo, Roselyn Aburili na Tabitha Ouya, ambao pia walitupilia mbali ombi la Vodafone pamoja na kampuni tanzu yake ya Vodacom la kutaka majina yao yaondolewe katika kesi zinazoendelea kupinga uuzaji huo wa hisa.